Oya, pull up. Mambo yanazidi kuwa mengi mjini bwana. Harmonize baada ya kuacha kulilia kuhusu mapenzi, baada ya kulalamika sana kuhusu mapenzi, mahusiano yamemtesa and all that stuffs, issue kibao ambazo zimemfanya Harmonize azidi kulia, kuumia, lakini bwana still yuko vizuri kwenye game. Still bwana anataka kufanya show za kimataifa. Bwana ametoa US tour yake, ratiba sasa bwana ipo hivi. Harmonize kwenye Instagram page yake bwana amepost akaandika, "We added 3 more shows and still we need more bookings. We are ready to shut down Nairobi. We take off 31st, tarehe 4 2022." Bwana Harmonize yuko tayari bwana kwenye show za kimataifa, na pia kaandika bwana, tumeongeza show nyingine tatu, au sio? Show nyingine tatu ambazo zitakuwepo, au sio? Zitakuwepo, na pia bado tunataka show nyingine ziwepo. Sasa pia amepost akaandika, "Australia I'm coming", au sio? Tarehe 5 Agosti atakapo Sydney, tarehe 6 Agosti atakapo Melbourne, tarehe 7 Agosti atakapo Perth. Huko kote ni Australia bwana. Harmonize anazidi kukua kimataifa. Kama unavyojua Harmonize sasa hivi yuko chini ya lebo ya Konde Gang, pia yeye ndio CEO wa Konde Gang, pia anasimamiwa na SIK. Kama unavyojua SIK bwana ni kampuni kutoka South Africa, kampuni fulani vikubwa sana ambayo inasimamia mziki wa Harmonize na amesaini hela nyingi sana kupitia SIK. Bwana Harmonize, we wish you all the best bwana. Tunataka kufanya show nzuri, mapenzi achana nayo, achana nayo, asikupe stress. Tunataka kufanya show nzuri and this is what I want.